Nimeshuhudia hapa katika Tanzania hii, tunaye mwanamuziki wetu huyu ambaye anaitwa Jux. Jux alikuwa na Vanessa, ni binti mmoja ambaye pia ni Mtanzania na wote walikuwa ni wanamuziki. Sasa huyu Jux ni maarufu sana na amekaa muda mrefu hajapata nafasi ya kuoa, lakini sasa amekutana na binti mmoja yuko Nigeria, akaamua kumpenda na mwisho wa siku akatangaza ndoa. Lakini toka ndoa yake ifungwe, ilienda kufungwa nyumbani kwao.
She wants more. She said, oh, from east to west, north to south, from north to south, I said, Priscilla Jubilee. From east to west, north to south, from north to south, I said, Priscilla Jubilee.
Ilienda kufungwa nyumbani kwao kwa mwanamke Nigeria. Gharama zilizotumika kwenda kwenye ile harusi,
That's what's up. That's what's up.
kwenda kuchukua mwanamke, gharama zilizotumika ni kufuru. Safari tu ya kutoka Dar es Salaam walienda kwa private jet.
Tuti.
Manake pesa za kutosha, ni bilioni za kutosha. Watu wanaruka na ndege kwenda kwenye harusi private. Manake ukifika pale, ukitazama pia ile harusi sio harusi ya kitoto, ni harusi ya kutisha. Ni harusi ambayo imechukua gharama mabilioni, bilioni na bilioni, sio milioni, mabilioni na mabilioni. Kuanzia wanatoka huku na watu kwenda kule Nigeria, manake ni mamilioni yametumika. Sasa hapo unakuja kujiuliza, je, ni makosa? Hapana, ni kuwa na kiasi. Biblia inasema iweni kila jambo liwe na kiasi. Tusifanye jambo ni kama anasa.
She wants more. She said, oh, from east to west, north to south, from north to south, I said, Priscilla Jubilee. From east to west, north to south, from north to south, I said, Priscilla Jubilee.
That's what's up. That's what's up.
Yaani hata kama una fedha ni kujibalance kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya watu ambao hawana, kwa ajili ya watu ambao wanalia vipato vyao ni vidogo. Unaweza ukashika mkono watu wengine ili na wao waje washike mkono watu wengine. Bwana anaweza akakubariki. Lakini cha kusikitisha tumeona kwa Jux, katumia mabilioni ya fedha pale Nigeria, kabeba wakina Diamond kuelekea huko Nigeria, ilikuwa ni kama kufuru, mapesa ya kutosha. Hizi ndizo nyakati Biblia inasema dalili zake zinaashiria kurudi kwa Kristo. Jambo tu linaloweza kunaweza kukutolea mfano ni kupitia huyo Jux na yule mwanamke aliyempata. Mabilioni ya fedha yametumika, mamilioni ya pesa yametumika, watu wameshangilia, watu wamefanya anasa, watu wamekunywa pombe, watu wamefanya kila aina ya starehe katika zile harusi. Lakini yote hayo nataka nikuambie ni kwa sababu yalitabiriwa kwamba kutakuwepo na nyakati za hatari, nyakati ambazo watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watapenda pesa kuliko kuwapenda watu wengine. Wako tayari kutapanya pesa zao, lakini nataka nikwambie mwingine asipate. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hizi ndizo dalili kali ambazo zinaashiria tumeufikia mwisho, ambazo zinaashiria tumefika mwisho wa wakati. Sijui mimi na wewe, unapoziona dalili hizi zote unaojifunza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, kwanza tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Niseme tu tena, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuatamia na kukutunza katika majira yetu haya ambayo tunayoishi nayo. Ni majira mazito sana. Nichukue nafasi hii kusema kabisa, Mungu apate kukutumia kwa kuweza kuwapatia ujumbe watu wengine ambao hawajapata kuelewa ujumbe wa neno la Mungu. Mungu azidi kukutumia sana. Leo natamani tuendelee tena kuumega mkate uzima na tuendelee kujifunza. Na muda huu sasa hivi natamani sasa kusema pamoja na wewe. Natamani tuufunike macho yako tupate kuomba. Lakini kabla ya yote nikukumbushe tu juu ya namba za simu zinazopita hapo. Ninakutegemea sana kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu katika maisha yetu ya utume haya, kwa sisi ambao tumechagua njia ya kumtumikia Kristo, tumeamua kusimama katika upande huo na kusapotiwa kumekuwa ni changamoto sana kwa watu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe ndiye unayetegemewa na mimi ndiye unayeniweka hapa. Lakini pia mbarikiwe wale watu ambao mmesimama pamoja na mimi kupitia changamoto ya hii inayoendelea. Bado ipo, nimekupa muda maalum kwa sababu ya utaratibu wa kisheria ambao unaendelea na kile ambacho nimeelekezwa mpaka wakati ambapo jambo hili litakaporuhusiwa na wanasheria wangu kulipublic, basi hapo ndipo tutaenda kupublic zile kesi ambazo zimesingiziwa kwangu. Lakini mahala ambapo nimefika panatia moyo na namshukuru Mungu na pia kwa maombi yenu. Najua watu duniani ambao wameendelea kunifuatilia kupitia dhoruba, changamoto ambazo nimeendelea kuzipitia kwenye dunia hii kwa ajili ya utume na kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu kanipa. Basi ninamshukuru sana Mungu kwa ninyi ambao mmeendelea kunishika mkono, na baraka za Mungu zitaambatana pamoja na ninyi. Ninawaombea popote pale mlipo, Mungu azidi kuwagusa. Lakini zaidi niseme jambo moja hili kwamba wewe ambaye unatamani pia kuungana pamoja nami katika utume huu, unaweza ukatumia namba za simu hizo na Bwana atakubariki kabisa. Funika maisha yako basi tupate kuomba. Bwana Yesu, nikushukuru kwa neema ya kipekee kwa kunitumia kama chombo kipazacho sauti. Endelea tena kunipa hekima na kuendelea kuwapatia uzima kupitia neno lako watu wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba umesikia katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Nitumie kama chombo chako, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa basi, katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 mpaka 7. Narudia tena, katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 mpaka 7. Biblia inasema hivi: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Andiko hili sio geni kwenye masikio lako, lakini leo nataka nikukumbushe. Ni miongoni mwa injili ambazo nimekuwa nikikuletea sana awali kupitia mambo kama haya, na kukumbusha, kwa sababu sio maneno mageni haya, na kukumbusha kusema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Sikiliza, Biblia inapozungumza nyakati za hatari, nyakati za hatari ambazo ni nyakati za mwisho.
Anasema, fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Hizi siku za mwisho zilianza mwaka gani? Ni pale tu ambapo Kristo alipoondoka katika ulimwengu huu, alipotoka katika dunia hii, zikaanza kuhesabika nyakati za siku za mwisho. Nataka nikwambie jambo hili. Tumeendelea kuendelea kufikia mwisho wa wakati. Na hizi nyakati nikwambie kwamba ambazo ndo zinazoleta wakati wa hitimisho la kuiendea ile siku kuu. Zipo siku za siku za mwisho, lakini tunaiendea ile siku ya mwisho. Katika siku za siku za mwisho ndizo tunazoziishi sasa. Sasa dalili zake na hitimisho lake, tunaendea katika ile siku kuu ya mwisho wa ulimwengu huu. Sasa katika siku za mwisho kumetajwa dalili ambazo zinaashiria kwamba kabla hatujaifikia ile siku kuu ya siku ya mwisho, katika hizo siku za mwisho zimeitwa ni siku za hatari. Zitakuwa siku nyakati za hatari, zitakuwepo ni nyakati za nini? Za hatari. Kwa hiyo Mungu katika neno lake anatumia vinywa vya watumishi wa Mungu kuziita siku za hatari, nyakati za hatari. Majira yake yatakuwa ni majira ya hatari. Sasa hili neno hatari linapokuja limebeba package ndani yake nyingi sana. Moja ya hatari ni kuwepo na maneno ambayo Kristo aliyezungumza katika Mathayo 24 na ukianzia mstari wa 11 pale utakuja kuona kwamba kuna hatari mojawapo aliyoitaja wakati wamemwendea wanafunzi wake wakamuuliza, utueleze dalili za kuja kwako, dalili za nyakati za mwisho, dalili za kurudi kwako ambazo ndo zitatufanya tuielekee ile siku kuu. Moja ya hatari Yesu alizungumza, mojawapo ni kanisani, kwamba kutakuwepo na manabii wengi wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kufanyaje? Kuwadanganya wengi. Yamkini hata walio wateule nao watafanya nini? Watadanganyika. Kwa hiyo ishara inayoonyesha kwamba tuko kwenye siku za mwisho na tunaziishi tukingojea ile siku kuu ya siku ya mwisho ambayo ndio inaleta hitimisho katika siku hizi tunazoishi nazo. Sikiliza. Sasa dalili moja wapo ilikuwa ni ndani ya makanisa. Biblia inasema kwamba Yesu anazungumza, mtaona ishara ya kwamba mmefika siku za mwisho ndani ya makanisa yenu, ndani ya ulimwengu kutatokea manabii wa uongo na mitume wa uongo. Na nataka nikwambie, wakati tunazaliwa wengine hapa tayari kabisa kwamba dalili za siku za mwisho tumeziona, hazikuwepo enzi hizo, na sasa kweli kuhusiana na utimilifu wa unabii tumeona manabii wamezagaa duniani, na kila anayeinuka anasema mimi ni nabii, kila anayeinuka anasema mimi ni nabii, ni prophet. Na leo sasa hivi hawataki kuita nabii, wanaita prophet kwa sababu lina saundi ya namna ya tofauti ya kitakatifu zaidi, prophetic. Kwa hiyo dalili hizi ambazo tumeendelea kuziishi na changamoto iliyopo, shetani ametupumbaza akili tusipambanue kujua hizi nyakati gani na tunapaswa kufanya nini. Kwa hiyo lazima tuelewe, tumeona utimilifu wa nyakati za mwisho zilizotabiriwa ni kuhusiana na manabii. Kwa hiyo wewe mwenyewe wewe ni shahidi. Mtaani kwako manabii wamejaa. Mtaani kwako manabii wapo wa kutosha. Tunasikia kwenye vyombo vya habari manabii kila redio, kila television, mahala popote pale tunasikia habari ya manabii. Na wote hawa wengine wameinuka wanakuambia utapokea gari, wengine mafuta ya upako, wengine chumvi, wengine matango mwitu, wengine mateke, wengine bigiji za upako, wengine chochote kile, wanakuja na mbinu hizi. Kwa hiyo ndio dalili ambazo Kristo alizitaja akasema kutakuwepo nyakati za hatari. Sasa basi, Biblia inazungumza sana, anasema hivi, kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa nini kujipenda wenyewe? Kuwepo ni siku za hatari. Kwani ukijipenda mwenyewe ni dhambi? Hapana, sio dhambi. Lakini anachokimaanisha hapa, Kujipenda mwenyewe maana yake uko tayari kufanya jambo lililo kinyume kwenye maisha ya mtu mwingine, kuweza kumdhuru ili kusudi wewe ufanikiwe. Hiko ndiko kunaitwa kujipenda mwenyewe. Ndiyo lugha aliyokuwa anaimaanisha Kristo, watakuwepo wa kujipenda wenyewe. Kwa hiyo leo katika dunia yetu ya leo tumeona ni jinsi gani watu walivyo wabinafsi. Wanaweza kuangalia, unaishi na mtu jirani yako analia njaa, habadilishi hata mboga, habadilishi hata nguo, lakini wewe chumbani kwako umejaza makabati na makabati, lakini unaona hao watoto wanaenda shuleni wakiwa na nguo moja, kwa na uniform moja, na unasema wewe unampenda Yesu, unampenda Mungu na umeokoka. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe una kila kitu ndani kwako, una mashati ya kutosha, una viatu vya kutosha, una tai za kutosha, una sketi, magauni, nguo nzuri za watoto wako, na nyingine zipo tu zimelimbikizika ndani. Na unawatazama majirani na watoto wa majirani zako hawana mavazi. Maana yake wewe hauangalii wala kuzingatia kwamba naweza kuchukua hizi nguo niwapatia hawa nao wapendeze kama watoto wangu, kwa sehemu ambapo nitaweza kuwapatia kama kuwasaidia. Lakini matokeo yake kwamba pamoja na kwamba umeweza kuwa na hivyo vitu ambavyo Mungu amekubarikia, hauwezi ukawa na moyo wa kutoa kwa ajili ya mwingine, kutoa kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Na hii ndiyo Biblia inasema kutakuwepo na nyakati za mwisho, nyakati za hatari ambazo watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe. Leo wewe ni shahidi, ni shahidi kabisa, ni shahidi kabisa. Unaweza ukaona ndugu yako analia, ana changamoto ya pesa, na wewe una pesa hizo za kutosha, kwamba analia tu na changamoto ya chakula, kununua tu chakula, lakini pesa unayo, umekula, umeshiba, na una uhakika wa kuendelesha maisha yako. Lakini cha kusikitisha, hauwezi hata ukajiongeza useme upate kumsaidia ili aweze kujikwamua katika changamoto ya njaa. Huo ndio ubinafsi ambao Kristo katika neno lake anazungumza. Lakini pia ni kutumia pesa kwenye anasa. Nyakati za mwisho na huu binafsi unaozungumzwa katika neno la Mungu kwamba kuna kuwepo na watu ambao watakuwa na kipato, Mungu amewapa nyenzo za mafanikio na wana pesa za kutosha, lakini pesa zao hazitatumika kwa ajili ya kuweza kuwabariki wengine, hazitatumika kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza, hazitatumika kwa ajili ya kuleta matumaini kwa watu wengine, hazitatumika kwa ajili ya kuwapa furaha wengine wasiokuwa nacho. Na wewe na watu kama hao katika nyakati za mwisho, Biblia inatabiri watakuwepo watu ambao wenye fedha za kutosha, ni matajiri wa kutosha, lakini watawatazama ndugu zao wanalia tabu na hakuna anaweza kumsaidia. Watashangaa na wandugu watashangaa kwamba ndugu yetu amebarikiwa fedha, ndugu yetu ana magari, ndugu yetu anaishi vizuri, lakini hajawahi kuthubutu kusema nimsimamishe huyu ndugu yangu, nimsaidie. Bali matajiri hawa katika nyakati za mwisho watu watakuwa wabinafsi kupindukia, yaani ni wabinafsi, wako tayari kwenda kula, kunywa pombe, kwenda kufanya anasa, kwenda kulewa, kwenda klabu, kwenda kulala kwenye mabaa, kunywa pombe. Lakini kuna mtu anaomba hata hela ya matibabu, hata shilingi tu 50,000 katikati ya mabilioni ya fedha uliobarikiwa kuwa nayo. Anaomba tu 50,000 tu msaidie. Hata asipokuomba, namna ya maisha yake tu unavyoyaona, unakuja kugundua kabisa kwamba huyu mtu yuko kwenye changamoto kubwa. Kujitoa sasa, ule moyo unakuwa upo, na ndio neno linasema kutakuwa ni nyakati za hatari, watu watakuwa wabinafsi, wenye kujipenda wenyewe. Sasa sikiliza vizuri, nimeshuhudia hapa katika Tanzania hii, tunaye mwanamuziki wetu huyu ambaye anaitwa Jux. Jux alikuwa na Vanessa, ni binti mmoja ambaye pia ni Mtanzania na wote walikuwa na wanamuziki. Sasa huyu Jux ni maarufu sana na amekaa muda mrefu hajapata nafasi ya kuoa, lakini sasa amekutana na binti mmoja yuko Nigeria, akaamua kumpenda na mwisho wa siku akatangaza ndoa. Lakini toka ndoa yake ifungwe Ilienda kufungwa nyumbani kwao. Ilienda kufungwa nyumbani kwao kwa mwanamke Nigeria. Gharama zilizotumika kwenda kwenye ile harusi, kwenda kuchukua mwanamke, gharama zilizotumika ni kufuru. Safari tu ya kutoka Dar es Salaam walienda kwa private jet, manake pesa za kutosha, ni bilioni za kutosha. Watu wanaruka na ndege kwenda kwenye harusi private. Manake ukifika pale, ukitazama pia ile harusi sio harusi ya kitoto, ni harusi ya kutisha, ni harusi ambayo imechukua gharama mabilioni, bilioni, mabilioni, sio milioni, mabilioni na mabilioni. Kuanzia wanatoka huku na watu kwenda kule Nigeria, manake ni mabilioni yametumika. Sasa hapo unakuja kujiuliza, je, ni makosa? Hapana, ni kuwa na kiasi. Biblia inasema iweni kila jambo liwe na kiasi. Tusifanye jambo ni kama anasa. Yaani hata kama una fedha ni kujibalance kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya watu ambao hawana, kwa ajili ya watu ambao wanalia vipato vyao ni vidogo. Unaweza ukashika mkono watu wengine ili na wao waje washike mkono watu wengine. Bwana anaweza akakubariki. Lakini cha kusikitisha tumeona kwa Jux, katumia mamilioni ya fedha pale Nigeria, kabeba wakina Diamond kuelekea huko Nigeria, ilikuwa ni kama kufuru, mapesa ya kutosha. Hizi ndizo nyakati Biblia inasema dalili zake zinaashiria kurudi kwa Kristo. Jambo tu linaloweza kunaweza kukutolea mfano ni kupitia huyo Jux na yule mwanamke aliyempata. Mabilioni ya fedha yametumika, mamilioni ya pesa yametumika, watu wameshangilia, watu wamefanya anasa, watu wamekunywa pombe, watu wamefanya kila aina ya starehe katika zile harusi. Lakini yote hayo nataka nikwambie ni kwa sababu yalitabiriwa kwamba kutakuwepo na nyakati za hatari, nyakati za kufisha, nyakati ambazo watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu, watapenda pesa kuliko kuwapenda watu wengine. Wako tayari kutapanya pesa zao, lakini nataka nikwambie mwingine asipate. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hizi ndizo dalili kali ambazo zinaashiria tumeufikia mwisho, ambazo zinaashiria tumefika mwisho wa wakati. Sijui mimi na wewe, unapoziona dalili hizi zote unaojifunza nini? Unajifunza nini? Okay, ukitazama na kuangalia jinsi gani ambavyo Nigeria wametoka, Jux amefika moja kwa moja mpaka Tanzania. Break ya kwanza jana tumekwisha kushuhudia harusi ya ajabu. Nakwambia hivi, kulikuwa na kila aina ya starehe na anasa mle ndani. Kulikuwa na michezo na michezo na michezo ya kila namna mle ndani. Lakini nataka nikwambie imetumika hiyo kwa sababu ya kufanya sherehe za siku moja tu, ni mabilioni, mamilioni na mamilioni natendeka. Lakini hizi pesa kama Jux angeweza kupambana asitoe zote, lakini kwa ajili ya kumfurahisha Mungu na kuwasimamia watu wengine, anaweza akachukua pesa kadhaa akapeleka kwa watoto yatima, akapeleka kwa wajane, akapeleka kwa wagane. Lakini nataka nikwambie leo, hauwezi ukaona fursa ya watoto wakina Jux wameweza kuchukua fedha zao wamepeleka kule, bali wanafanyia anasa mamilioni na mamilioni. Harusi imetengenezwa huko Nigeria na imefika hapa, imefanyika tena, na ndiyo uone tuko katika zama hizo ambazo Kristo alizitabiri, nyakati za hatari. Watu wanajipenda wenyewe, watu ni wenye kujipenda wenyewe. Sijui mimi na wewe tuko katika kundi gani? Na wewe je, unajipenda mwenyewe? Unatimiza unabii? Kwa hiyo natamani sana usitimize unabii kwa kujipenda mwenyewe. Watu wako tayari wawe na nguo kumi kumi, lakini jirani yake ana nguo moja tu. Watu wako tayari wale milo 7 kwa lisali moja, lakini kwenye familia zao kiujumla hawawezi kuwa maintain, kuwalisha au kuwasaidia watu wa namna hiyo. Hizi ndizo nyakati za mwisho, nyakati za kujipenda wenyewe. Watu wanajipenda wenyewe.
Lakini pia maandiko matakatifu yanasema hivi, wenye kujisifu. Ukiangalia sasa hivi watu wanajisifu, watu wanajisifu sana. Mimi naweza kuponya, nimemwombea, mimi nikimwombea anapona. Mimi ndio mchungaji, mimi ndio kila kitu, mimi ndio naponya, mimi ndio tajiri, mimi ndio tajiri wa matajiri. Kujisifu na kuwaona wengine ni kama matakataka. Biblia inasema watakuwepo wenye kujisifu, wenye kutukana. Lakini sasa watukanaji leo tuko nao mitandaoni, watu wanatukana. Hata kama unaandika kwa mkono wako, lakini kwa sababu unatukana, meseji zako zinakuwa na matusi. Nataka nikwambie, unatimiliza unabii. Wapendwa, nataka nikwambie, ni kweli tumefika katika wakati wa Yesu kurudi mara ya pili. Tujiepushe katika tamaa, tujiepushe katika nyakati za mwisho, na Mungu akubariki sana unaposimama kujiepusha katika hizi changamoto za mambo ya anasa na mambo ya kujipenda wenyewe. Simama katika Bwana. Bwana anarudi, anakuja na ujira wake. Utakie neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Usikubali kutimiliza unabii, maana Bwana anakupenda. Asante sana.